Kwa sababu mtu mpa kitu akifurahi anakuombea kwa Mungu.
Vipi la kusema?
Waige mfano wa Shija, Vunja Bei, tajiri.
Ana mbambamba.
Hana mbambamba.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tumetembelea Mabibo ambapo Shija Tajiri Vunja Bei na NMB Bank wana jambo lao kubwa sana. Inasemekana ukifungua akaunti ya NMB kwa shilingi 10,000 unapata zawadi bure ya vyombo vya kutosha, lakini pia ukikata bima ya shilingi 6,000 kuna zawadi mbalimbali. Hapa ni Mabibo na hii ni kona ya mtaa. Kaa na sisi uweze kufahamu kila kinachoendelea. Global TV tuko hapa Mabibo ambapo kuna tawi la NMB, hapa kuna ATM za NMB, lakini pia tumekutana na Shija Tajiri Vunja Bei. Ana jambo gani na NMB? Nataka tujue, manake umati wa watu umekuwa mkubwa sana, lakini kuna vitu vingi vizuri vya kupendeza, vyombo vya ndani. Habari yako mheshimiwa?
Habari yangu nzuri.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Naona umetaradadi. Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Hebu niambie nini ambacho kinaendelea hapa?
Kwanza naomba nijitambulishe, mimi kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunja Bei, ni mkurugenzi wa kampuni ya vyombo ambao mimi nadili na vyombo vya ndani. Kwa hiyo leo nimefika hapa, lengo langu ni moja tu, ni kuja kuipongeza benki ya NMB benki kwa sababu NMB benki inafanya vizuri sana. Mimi mwenyewe naweka pesa zangu NMB benki. Lakini ili wajue kama kweli mimi ninawapongeza, nimefika hapa nikawaambia leo mtu atakayofungua akaunti ya NMB, mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei nitampatia zawadi ya vyombo. Ndicho kilichonileta hapa.
Ni kwa nini ni NMB na sio benki nyingine?
NMB ni benki ya Watanzania, ni benki ambapo kama unavyofahamu hapo nyuma mimi nilikuwa nazunguka kwenye ofisi za serikali nikipongeza serikali ya awamu ya sita, nikitoa zawadi kwa watumishi, lakini nikaona kwamba hii benki ya NMB wafanyakazi, watumishi wa serikali hata pesa zao wanaweka hapa, na mimi nikaona kwamba ni heri nije NMB benki niwapongeze kwa kuwapa zawadi ya vyombo vya ndani wateja. Na mimi ni mteja wa NMB, lakini nimeona kwamba kwa sababu mimi ni Shija Tajiri Vunja Bei, nimeona kwamba wateja wenzangu nije niwape hongera ya kuwapa zawadi ya vyombo wakatumie, wajue kabisa kwamba mwenzetu naye ana akaunti yake NMB benki, Shija Tajiri Vunja Bei. Ndicho kilichonileta tu.
Na mara nyingi ulikuwa ukionekana kwenye maofisi makubwa makubwa, ukuwahi kufika kwenye mitaa. Nini kimekugusa mpaka ukaifikia jamii moja kwa moja kuja kuunganisha pamoja na kuambia taarifa kuhusiana na NMB Bank?
Mimi nilikuwa sijafika kwenye mitaa kwa sababu nilianzia kwenye ofisi za serikali, lakini nikakuwa na ratiba zangu kwamba lazima na watu wa mitaani, kwa sababu wengine wananiona tu kwenye mtandao, lakini watu kwenye mitaa hawanioni. Sasa leo nimeona kwamba at least watu wa mitaani ambao walikuwa wanasikia tu, wengine wanaona hawajanani, nikaona kwamba nipite leo niwapatie na wenyewe zawadi waweze kujua kabisa kwamba Vunja Bei hana upendeleo.
Na zawadi zinatolewa kwa utaratibu gani?
Zawadi mimi ninatoa kwa utaratibu kama hivi unavyoona, wamekaa mstari, kila mmoja anapata, isipokuwa kwa sababu leo mimi ni target yangu ni kuipongeza benki ya NMB. Nimewapa favor. Mtu anayokuwa na kadi ya NMB nampa zawadi. Mtu anayofungua akaunti nampa zawadi.
Na hii imekuwa tofauti kidogo na wafanyabiashara wengine. Wewe umeona nini kwenye engo hii mpaka ukasema mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei, muuza vyombo maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, nafanya hiki kwa ajili ya jamii?
Mimi nimefanya hivyo ili watu waweze kunifahamu na wajue kabisa kwamba mimi Shija Tajiri Vunja Bei, kumbe mimi nikipata faida kidogo nairudisha kwa wananchi.
Wewe unakula na jamii.
No, nairudisha kwa wananchi ili ninapofanya biashara napata faida kidogo nairudisha kwa wananchi ili wananchi waweze kuendelea kufurahi na mimi. Sio tu niitwe Shija Tajiri Vunja Bei maneno, nataka nifanye vitendo.
Na unaonekana ni mtu mwenye roho safi kwa maana ya kuigusa jamii moja kwa moja. Unaizungumziaje serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa upande wako wewe kama mfanyabiashara?
Naizungumzia serikali ya awamu ya sita inafanya vizuri sana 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 sana, naipongeza. Lakini ndio maana umeniona nilikuwa napita kwenye maofisi makubwa makubwa kwa ajili ya kuipongeza serikali ya awamu ya sita. Nilikuwa nimepita mahospitalini, nimepita mashuleni, nimepita kwenye mashule nikitoa masufuria kwa ajili ya kupikia. Lengo letu ni kwa ajili ya kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita.
Maana Yako ni yapi kwa watu ambao wamekusanyika hapa kwa wingi na wanasubiri zawadi kutoka kwa Shija Tajiri Vunja Bei, ambao wanakuamini katika biashara zako za kuuza vyombo, kwa sababu umeanza kuuza vyombo tangia huko mdogo mdogo hivi? Shija wanaanza kukusikia huko Mwanza, Shija umeenda Singida, umeenda wapi na umefanya mambo makubwa sana kwenye nchi yetu.
Mimi nataka tu niwaambie kwamba wafanyabiashara wenzangu, mimi nataka niwashauri wafanyabiashara wenzangu, ukipata faida kidogo irudishe kwa jamii. Kwa sababu ukirudisha kwa jamii bado wataendelea kukuombea na biashara yako itadumu maradufu na maradufu. Kwa sababu mtu mpa kitu akifurahi anakuombea kwa Mungu.
Bana, Shija Tajiri Vunja Bei amezungumza mambo mengi mazuri ya kupendeza. Amesema yeye anafanya biashara na angalii faida kubwa, ile ile ndogo anakwenda kugawana na jamii. Lakini kubwa zaidi lililompendeza Shija Tajiri Vunja Bei ni kuipongeza benki ya NMB kwa maana wanafanya kazi nzuri. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV, niko hapa Mabibo kwenye ATM ya NMB na watu ni wengi ambao wamefungua akaunti, wengine wamecheza kwenye bima zao na mambo yanakwenda moto moto, na zawadi ni za kumwaga. Wanasema zawadi za kumwaga ili mpaka kusaza watoto wa mjini. Shija Tajiri Vunja Bei yuko hapa kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa. Twende pamoja.
Kadi, onyesha kadi NMB Bank. Onyesha kadi NMB Bank.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Mabibo na kinachoendelea kama ambavyo unaona nyuma ya screen yako kwa namna moja au nyingine, Shija Tajiri Vunja Bei anaendelea kumwaga zawadi. Kigezo ni wewe tu kuwa na kadi ya NMB unapata zawadi hapa, lakini punguzo kubwa la bei ambalo linaendelea kutoka kwa Shija Tajiri Vunja Bei ndio habari ya mjini. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Watu wanaendelea kupata zawadi kemkemu hapa kwa Shija Tajiri Vunja Bei, na zawadi zinagaiwa kama njugu. Kama unavyoona, hawa ni baadhi ya wadau ambao wameweza kujiandikisha na NMB Bank na wanapata zawadi zao kama unavyoona. Mambo ni moto. Shija, unaendelea kutoa zawadi.
Naendelea kutoa zawadi ili wananchi waendelee kufurahi. Kama nilivyoahidi kwamba mimi ni mteja wa NMB Bank, lengo langu ni kuwafurahisha wateja wa NMB Bank na kuipongeza benki ya NMB. Ili ujue kwamba kwa sababu Shija Tajiri Vunja Bei anaweka pesa hapa, kumbe kweli anatujali mpaka wateja wenzake anawapa zawadi.
Baadhi ya watu walikuwa wanasikia tajiri hujalogwa, hujachotwa unyayo, hauna homa za usiku, na wanaendelea kufurahia.
Sijalogwa, nimeamua mimi kuwafurahisha kwa sababu mimi watu wengine wao wanabishabisha, anasema tajiri, tajiri onyesha mfano kama ninavyoonyesha mfano hapa. Ndio maana nikaitwa Shija Tajiri Vunja Bei.
Shija Tajiri Vunja Bei anaonyesha mfano kwa matajiri wengine ambao mnafanya biashara na mnapata faida kurudisha kwa jamii kwa namna moja au nyingine. Yeye anaendelea kurudisha kwa jamii. Dada, unajisikiaje kwenda kwenye foleni ya kupata zawadi?
Najisikia vizuri sana.
Uliposikia Shija Tajiri Vunja Bei, ulikuwa unamchukulia mtu wa namna gani?
Mtu mwenye pesa zake.
Asante. Hao ni baadhi ya watu wanazungumza hapa, lakini kuna mama yangu hapa. Habari yako mama?
Salama.
Umepata zawadi?
Nimepata.
Umeionaje zawadi uliyopata?
Nimeiona ni nzuri na bado naendelea kupata.
Umeiona ni nzuri na bado unaendelea?
Nzuri. Na bado kaniambia nisubiri napata ingine.
Unataka kumzungumzia nini Shija Tajiri Vunja Bei kwa vile ambavyo umepata zawadi na bado umeahidiwa zawadi nyingine zinakuja, kwa maana usiondoke?
Mimi nasema Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, aendelee na biashara yake.
Labda kwa wafanyabiashara wengine ambao hawazifikii jamii kama ambavyo Shija anaanza kuifikia jamii moja kwa moja na kuweza kutoa kidogo ambacho naye anakipata katika biashara zake, labda una lipi la kusema?
Waige mfano wa Shija Vunja Bei, tajiri.
Ana mbambamba.
Hana mbambamba.
Hajalogwa?
Hajalogwa. Mungu tu kamtunuku.
Anasema ana mbambamba tajiri Shija Vunja Bei, ana mbambamba amenyoka. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Niko hapa nashuhudia zawadi kemkem zikitolewa na Shija Tajiri Vunja Bei. Huyu hapa mwamba.
Beseni mpangie.
Mtazamaji wa Global TV, kinachoendelea hapa ni promotion kubwa ambaye kaidondosha hapa Mabibo. Huyu mwamba anaitwa Shija Tajiri Vunja Bei, ameamua kuigusa jamii kwa namna moja au nyingine. Imekuwa kama ni mshangao, mfanyabiashara anatoa mpaka zawadi za bure. Anasema anaipongeza benki ya NMB kwa maana ya kwamba yeye pesa zake anaweka huko. Kwa hiyo ameweka kigezo kwamba unapokuwa na akaunti ya NMB, una kadi ya NMB, anakupa zawadi na punguzo kubwa la bei la biashara yake ya vyombo. Kama uonavyo, umati ni mwingi sana na watu wanaendelea kupata mazawadi, lakini watu wanaendelea kufurahia maisha kwa namna moja au nyingine. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.
Asante. Na nyuma ya kamera anaitwa Bizo Star Master kabisa, ndio amenyosha hii picha kama rula. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.